Subscribe, like, comment na kushare ya kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Hapa ni GA Power TV. Chance Kivuruge ndo mimi nipo na Follow Bugatti Kapul Matete, moja ya kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao anafanya poa sana kwa hapa kwetu. Leo naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine mimi na wewe tutakuwa tulikuwa hatuzifahamu kutoka kwa habari ya kwako.
Safi bro.
Kama kaa nguvu ipo mia mia,
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na imani nguvu ipo.
una imani lakini kama huna uhakika.
Sinajua hata sauti na mabadiliko fulani, lakini sasa hivi nguvu ipo.
Umeimba sana, umesherekea sana au umejimwaga mwaga?
Nilikuwa tu nakohoa kohoa sana. Isitoshe baada ya kumaliza kukohoa juzi studio, jana studio, kwa lazima sauti iwe kwanza hivi, maana nilienda kuforce kitu ambacho nilikuwa siwezi kufanya, lakini nimekiforce na nikafanya. Yeah.
Uhalisia wa Follow labda kuingia studio na kurekodi wimbo wote, anakuwa anaingia kama mara ngapi hivi kwa siku au kwa wiki?
Yaani mimi kwa wiki, yani na uhakika naingiaga kila siku kama na collab nyingi. Lakini kama kwa mimi tu kwa wiki naingiaga kama mara mbili au mara moja. Yeah, au mara moja.
Swala ambalo lipo hapa mpaka sasa ni kama nimesikia kitu hivi kiumbea umbea, sasa nataka kufahamu kutoka kwako. Kolabo zinakuja nyingi. Follow kiukawaida kwanza uhalisia wake, kolabo moja anakuwa na chaji shilingi ngapi?
Yaani kusema kweli kabisa mimi kwa collab waga nafanya 400,000. Nikishuka sana 350,000 ndo waga ni mwisho wangu. Yeah, na hivi jinsi nimenunua simu kwa lazima lazima niwe hivyo kwa sababu watu walinimisi.
Vimbe.
Watu walitaka kufanya kazi na mimi, connection ilikuwa haipo. Sasa hivi connection ipo. Ukiangalia hata ngoma yangu sasa hivi imepanda. Kwa sababu baada ya mimi kushika ngoma yangu juzi jana mpaka sasa hivi ngoma yangu K2 point ngapi huko imeenda. Yeah.
Lakini uhalisia unakuwa ni mtu ambaye labda unakuwa unatamani kufanya kolabo na Nyago sana, au ni watu ndio wanakuwa wanakutanisha?
Watu wana imani wakinikutanisha mimi na Nyago labda ndio kazi waga inaendaga sana. Lakini mimi naonaga hakunaga kukutana mimi na Nyago labda ndio kazi iende sana, no. Kuliendaga kazi moja ile ambayo walikuwa watu walikuwa hawajaona. Afu tukafanya. Lakini nyingine sasa hivi itakuwa ni kawaida tu. Sio kwamba ile kwa chukua labda ingekuwa hata ndio ya kwanza kufanya lakini tushagafanya. Sasa ni kama watu wakifikiria tukifanya labda Nyago itakuwa hivi, no. Ni hivyo tu, labda najua sisi ni wakubwa. Inaweza kuchukuliwa na ukubwa zaidi na imani, lakini sio kwamba ndio kwenda sana, no. Yeah.
Kwa hiyo hapa tutegemee labda mnakwenda kuimba kwa staili gani? Mnaimbia mapenzi, mahusiano mfano, au labda mnaimba tu tena kwenye ku vibe
Collab gani?
ambayo labda pengine inaweza ikaja muda wowote, labda mkikutana tena
Ikija nyingine ya muda yote tunaimba tu tutakavojisikia kuimba, maana collab si mtu ndo anataka idea tuimbe kitu gani ndo tunaimba. Yeah.
hivi. Labda tuamini kwamba Follow ameshawahi kumshirikisha Nyago au Nyago kumshirikisha Follow, au wanakuwa wanachukuliwa wote wawili wanawekwa kwenye ngoma moja
Mimi na Nyago, yani mimi sijawahi kumshirikisha Nyago. Yeah, niseme tu hivyo.
na yeye hajawahi kukushirikisha?
Yeah, na yeye hajawahi kunishirikisha. Ila akinishirikisha watu watajua. Yeah.
Lakini pia uwaga una plan labda ya kuja kumshirikisha kufanya kitu kama vibe kwenye kuendeleza sanaa au
Mimi sinaga hizo plan kwa sababu mimi nafanyaga na mtu kama na point fulani kwa yule mtu. Lakini mimi na point gani na yeye sina. Nategemea sana yangu ndio kila kitu. Kwa hiyo nikifanya na Young Fizz pale kazi yangu itaenda. Nikimuita Mabwe pale su kazi zitaenda. Sasa nifanye na mtu gani mwingine? Yeah, hakuna.
saba na GA Power TV, subscribe, like, comment na kushare ya kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi, Follow Bugatti Kapul Matete, mtu fulani hivi kabisa ambaye yupo mbele ya screen ya kamera zetu kwa muda huu. Nazungumza naye, naishi naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa ulikuwa haukifahamu, lakini pia kuhusiana na vitu ambavyo pengine vipo nyuma ya pazia, mimi na wewe hatuvifahamu zaidi. Sasa twende straight kwenye pointi ambayo itakuwa imenileta kwa asilimia kama 100 hivi. Umeingia studio na baadhi ya wasanii ambao pengine kwa hapa kwetu asilimia kubwa wa mashabiki wanaamini kwamba ndio mastaa hapa, lakini mwisho wa siku hujatokea kwenye sherehe yenyewe, yani kufanya show, kuburudisha sikukuu ya mkimbizi. Swala kama na hilo labda linaweza likawa limejitokeza kwa nini?
Yeah, bro, kwanza mimi nilikuwa nipo mgonjwa sana. Mimi nilikuwa nipo naumwa sana tena zaidi sana. Ndio naona jinsi ninavyokoa koa na kutema mate. Kwa sababu nilikuwa fanya nikikohoa na kohoa nikitema na tema mate. Sasa nikajikuta ni hivyo, ugonjwa ulikuwa mnanibeba sana. Mpaka siku hiyo nilipeleka taarifa kwenye uongozi wakina Loto, niliwaambia, wakanipelekea taarifa, lakini nilisikia watu walisema sana sijui anakuwa na vimba kwa sababu kazi yao ya babo nini na nini. Sasa nashindwa kuelewa. Mimi sina tabia za kuvimbia msanii mwenzangu. Kwa sababu wote tunafanya ni kazi moja, tofauti tu ni kipato. Lakini wote tunafanya kazi ni moja. Sasa nivimbie mtu kwa nini? Kitu ambacho mimi siwezi nikafanya kwa sababu hadi kama nikubali kurekodi audio, natakiwa na video pia ni record, ni shoot. Na imani nitashoot kwa sababu Emadi nikanipigia simu, ananiambia jiandae kwa ajili ya kumalizia vitu vyangu. Sina shida bro. Mimi nipo sasa hivi ninakuwa na nguvu, naweza nikashoot. Kwa hiyo sio kwamba nilidharau au la, no. Hata mimi nitamani kufika pale. La ndio hivyo haikuwezekana tu.
Yeah.
Asilimia kubwa watu ambao walikuwepo pale wanadai kwamba mbona kama Follow tumuone hivi atakuwa naye amesusa kama akina Nyago au ameona sio stage zenyewe hizi za kwake.
No, so hivyo. Kwa pale haijaiomba hata kuvimba wala kufikia hata stage ni no, so hivyo. Ni hivyo tu, mwili ndo ulikataa kufika pale. Labda mwili ungeniruhusu ningeenda. Yeah.
Sawa, natamani kufahamu pointi yako muhimu sana kwenye kuzungumzia hili swala. Nafikiri unajua kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao pengine wanaweza wakawa wameondolewa kwa asilimia kama 100 hivi, Kizoboy, Rocky Nation, Nyagoman kwenye kundi la baraza, sijui tuseme baraza, kwenye kundi la sanaa, umoja wa wasanii kambini. Hiki kitendo labda kwa namna fulani hivi labda Follow nakizungumzia kivipi kwa Nyagoman, Rocky Nation na Kizoboy kuondolewa kwenye kundi la umoja wa wasanii?
Walitolewa. Mimi sijui, maana najua mambo mengi sana ya mtandaoni ambayo yalikuwa yanapitikana, nilikuwa sijui. Na kama ametoana mimi siwezi nikajua na plani kitu gani. Maana ingekuwa wasikuwa nafikiria kitu kama hicho sana. Unajua muziki bro. Tunafanya muziki lakini una mambo mengi. Una mambo mengi sana. Kizoboy ni msanii, Nyago ni msanii, Nation ni msanii. Pia ule usanii ambao tunaofanya sisi, kuna muda tunataka kuweka kila sehemu usanii na zile brand kuziweka kila sehemu. Kuna sehemu za kujenga brand na sehemu zingine za kuchukulia kawaida. Ila mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo wala kuongelea vitu kama hivyo kwa sababu havinihusu sana. Havinihusu.
Sawa, natamani nipate tu pointi yoyote kutoka kwako kuhusiana na shule ambayo ipo. Nimefanya interview na Nyago akaniambia kwamba mimi nimewaondoa kwenye sanaa ya camp. Ina maana wale watu ambao walikuwa wanashirikiana naye wakamuondoa kwenye kundi lao la umoja wa wasanii, yeye ndo amewaondoa. Kitu kama na hicho, wewe ukiwa kama miongoni mwa watu ambao pengine unaweza kuwa wameondolewa, kipi ambacho labda unaweza ukakizungumza kwa maana kwamba mwenye kambi yake amewaondoa wasanii kwenye sanaa ya camp?
Yaani yeye Nyago katutoa sisi kwenye sanaa ya kempo.
Amewaondoa wasanii, baadhi ya wasanii.
Mwache aseme anavyosema, maana mimi nilikuwa na mdadisi ni sasa na buni kama sasa ndo mimi ndo najishusha. Mwache aseme ametuondoa, sio mtuondoa, sio amewaondoa. Mimi najua nafanya kazi zangu zinaenda. Naingiza hela. Naangaliwa sasa mimi mtu gani kaniondoa. Labda nikipost kitu na kifuta YouTube, mimi kama mtu wa kambini, msanii wa wasimamizi, video mtu fulani wa hapa kambini sijamsajili kwa mambo yangu ifutwe. Hapo ningekubali kweli ndo katuondoa.
Na unahisi labda ni mtu wa aina gani kabisa anatakiwa kuwa na mamlaka ya kuambia mtu kama afute hivi vitu kwa hapa kwetu, kwa namna ambavyo unavyoona wasanii na viongozi wetu hao wa kisanii?
Yaani hapa hakuna ruksa yoyote ya kuhusu. Yaani ndio maana hapa kila msanii, yaani hata mwanangu ti huyo nimwandikie wimbo. Aende amekula tapa tapa apost. Aone atamwambia afute. Kwa sababu hakuna mtu yoyote kumwambia msanii yoyote kitu chochote kuchapa kambini kipostiwa afu kifutwe. Hakuna na wewe mamlaka. Labda ikitokeaga kumekuwa BASATA hapa, hapo utakuwa tuna uoga fulani.
Uongozi ni kama sasa hivi unazungumziwa sana. Kuna watu wanasema kwamba uongozi uko vizuri, kuna wengine wanasema kwamba inabidi uongozi ubadilishwe, uongozi wa wasanii huo. Pointi ya Follow labda ipo vipi kwanza? Unaonaje labda namna ambavyo viongozi wanaendesha au kuendeleza sanaa?
Uongozi uko vizuri, maana mimi kama nipo kiongozi wa Bana Ponga, nikimwachia Mfisi, sidhani kama anaweza kuendesha Bana Ponga kama jinsi mimi ninavyoiendesha. Kwa uongozi ni mzuri kama jinsi mtu unamuona na uongoza na anaupeleka vizuri. Wewe ukisema ni mbaya, ukipewa nafasi utafeli. Maana uongozi bro ni talent ya mtu. Mimi nasema uongozi upo vizuri tu. Siwezi sana.
Sawa bana, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kuzungumza kuhusiana na kazi yako mpya ambayo mmeiachia na Su? Ni collab ile, lakini kitu ambacho nimekiona kwa mwisho hivi, nani kwanza atakuwa ameandika title?
Yaani nitasema yaani ile kitu ilipostiwa mimi nilikuwa sipo na channel yangu. Sasa nilikuwa kwa brother DM na mimi nikuja kuchunguza kuta tu kitu kisha postiwa nikaona siwezi nikakikataza kwa sababu watu wengi washaona. Kwa kufuta tena utakuja kunikompani vibaya. Kuna cha tu iende hivyo.
Kwa hakuna namna labda ya kuleta ile hapo unaileta huku baada ya zile majina, yale majina mawili. Maana hapo iko mwisho.
Naweza mimi na nishakuwa na YouTube yangu nitabadilisha. Maana nishakuwa nayo kwenye simu, kila kitu nishakuwa nacho. Nitabadilisha, nitaweka kila kitu vizuri. Yeah.
Waambie basi neno lolote watu ambao wanatutazama kwa muda huu. Watu ambao wanaamini labda Su ni mtu wako ambaye anaweza akaja kuwa wa pili nini?
Yeah, mimi nawaambia tu watu ni hivi. Unajua kwenye dunia ukifikiria kuishi na mtu wa kumfikiria hadi aweze akapata kitu unakosea. Nilikaa mwezi na wiki za kutosha sina simu. Na ndugu wengi sana Ulaya mimi na marafiki wengi. Hakuna ambaye alifikiria labda mimi naweza nikapata simu. Lakini mimi nimepata simu. Kwa ya kuishi kwa kunijaji ni vibaya kwa sababu hauna msaada wote kwangu.
Si mkubwa.
Na mshabiki wangu mimi nampenda kwa sababu ananiongezea hela. Sio kwamba wewe kwa wewe ndugu yangu amuoniongezee chochote. Ni ndugu tu jina, no, sitaki hivyo. Ila nimeshukuru kwa sababu baada ya kufanya kazi yangu, kupata simu tu kupromote kazi yangu, mashabiki zangu wamepokea vizuri na sasa amenifikisha kwenye hatua. Su ni msanii wangu na tutazidi kufanya naye kazi sana. Kwa kweli makini kwa kusubiria video. Basi.
Kuna namna labda ya kuonesha simu yetu hiyo.
Simungu buchaji.
Wailete basi, leteni simu tuonyeshe simu ya Follow Bugatti. Watu wanasema kwamba sasa hivi kidogo Follow na Su, eh? Ukaribu karibu kama Zuchu na Mondi.
Lazima watu waseme, maana kila msanii wa kike nikiwa naye lazima watu wanasema
Lolote linaweza likatokea.
wenyewe ndo wanaongea. Wenyewe ndo wanaongea. Mimi bro sipo hivyo tena, mimi ni msanii. Kwa mimi nikifikiria hivyo nafikiria. Kwa mimi mtu ambaye siwezi nikabaniwa kitu kufikiria.
Lakini kuna namna fulani hivi nikimwangaliaga Su na muangalia na Dogo Zu, nasema kwamba hao wawili wakikutana pengine wanaweza wakafanya kitu ambacho kinaweza kikaja kuwa kikubwa kwa hapa kwetu. Wewe hilo hujawahi kuliona?
Mimi sijawahi kuliona na sidhani kama inaweza ikatokea kwa sababu haya mazingira yako kichwani mwangu. Hayapo kichwani mwangu.
Lakini ikitokea sasa yeye Su mwenyewe anatamani angalau kushirikisha Dogo Zu,
Akitamani yeye, yeye ndo anapenda. Sisi kamkatalia kwa sababu kazi yake ambayo ameamua, hii kazi yangu nikifanya na mtu fulani labda itanipeleka. Lakini kwa upande wangu mimi Follow kama Follow. Sitofurahi hiyo kazi kwa sababu ikija kuwa kwa mfano watu wakajipokea na ukubwa zaidi, ndugu zote watavimba kafikiria ndio ndo kafanya kambeba Su. Sasa ni kitu ambacho kwa msanii wangu sipendi kwa sababu mimi ndo mamlaka kumbeba msanii wangu.
ingependeza zaidi, maana kama Follow na Nyago wanaingia studio wanaimba, kwa nini isitokee labda Su na Dogo Zu akafanya kitu hivi? Simu hiyo hapo, simu mpya ya Follow Bugatti Kapul Matete ambayo ni official. Nafikiri watu wanaiona. Watu waliongea sana kabla ya kupata simu. Au hii imekuwa vipi?
Hapana, unajua hii life bro, life ni hivyo tu. Mimi nilikuwa fana napiga simu kwa watu wa nipo vibaya. Fani mpango nipate simu, kwani baada ya kuibiwa vitu ndani nimebakia vibaya. Maana nitoka kwenye mishemishe za sherehe za mke wangu, kutoka hela ndefu ya kupita miezi mingapi au mwezi mmoja na nikaibiwa vitu pamoja na simu. Kwa hiyo shajua mtu nishatoka kwenye gharama kubwa. Wewe usinunulie kitu simu. Simu tu. Mtu anashindwa, nikaona huyo sio mtu mzuri.
Ndugu huyo ameshinda.
Na ndugu na rafiki ni wabaya.
Martin yupo pale, Bosi Simon yupo pale.
Wote wako pale, lakini kununulia msanii Follow simu inakuwa ni ngumu.
Hawajachangia.
Kwa hiyo pale nikuja kujikuta kama kazi ambayo niliwafanyia ni sawa na bure.
Sasa hivi umeachana nao.
Wale ni mabosi zangu tu, utabakia kwa mabosi zangu. Yaani wale ni mabosi zangu.
Ila kuna namna fulani unawala.
Tegemea sasa ndio inakuwa ngumu. Yaani mabosi zangu nawafanyia kazi. Ila mimi kuwategemea ndio inakuwa ngumu. Yaani siwezi nikategemea mtu yote ambaye yule Simon Martin ni vigumu. Siwezi nikawategemea.
Saba, na hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachinski Vuruge, follow Bugatti Kapul Matete, mtu fulani hivi kabisa ambaye yupo mbele ya screen ya kamera zetu. Unaona iPhone hiyo? iPhone namba ngapi? 12, 11?
12 tu.
Ni Pro Max au kawaida?
Ni kawaida.
Kawaida. So nafikiri kama shilingi ngapi?
1,500,000 Buja huko.
1,700,000.
Babu Buja, Buja.
700,000. Oh.
Nina Burundi blaza.
Mpya. Sawa, mimi sina mengi ya kuzungumza. Nafikiri watu wanaona kitu ambacho kipo mpaka sasa. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.